Baba, asante siku hii ya leo kwa ajili ya watu wako mahali hapa. Unalo kusudi kuu la kuwainua na kuwasimamisha ili waifanye kazi ile uliyowaitia. Baba, naomba useme na moyo wa kila mmoja. Kutana na watumishi wako waliojitoa kwa huduma hii. Tembea Bwana kwa nguvu na mamlaka kuu katika jina lako la uwezo. Bwana, ninasimama kinyume na kila kazi na hila ya adui, na achilia mkono wako wenye nguvu. Bwana Yesu, tembea katikati ya mkutano huu. Ni katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Katika maisha na maumbile yetu wote huwa tunaijua mipaka yetu na wapi uwezo wetu unaishia. Kama utaniambia mimi nikaingie kwenye mashindano ya urembo ya Mrs. Mlandizi, nitakwambia siwezi, na kweli siwezi. Bwana asifiwe sana. Na inawezekana yale ambayo tunayaona tumeyapima kwa akili zetu na kwa mawazo yetu, na kweli hatuwezi. Kuna vitu vingi vinavyofanya mtu aishie mahali fulani. Maumbile tulionayo, ukiniambia niguse pale kwenye kenchi, nitakwambia siwezi, kwa sababu kimo changu hakifiki. Hiyo ni mipaka ya maumbile. Lakini kuna mipaka ya mapokeo tulionayo. Mapokeo tulionayo na malezi tuliolelewa huwa yanatupa kiwango fulani, kwamba mtu wa namna hii unatakiwa ufanye hivi, mtu wa namna hii hutakiwi kufanya hivi. Nadhani kama utanikuta niko baa, utaenda kunitangaza kwamba mchungaji ameanguka, kwa sababu wachungaji hawatakiwi kwenda baa. Bwana asifiwe. Ni taratibu na mapokeo ya watu yamewawekea mipaka hiyo. Kwa hiyo hawatakiwi kwenda kwa sababu ndivyo walivyofundishwa. Kuna mipaka ya kielimu. Elimu zetu zinatupa mipaka. Wale ambao wanajiita hawajasoma kwa kawaida huwa hawajiamini. Wengine hapa tangu wazaliwe hata benki hawajawahi kuingia, na akiwaona askari pale mlangoni ndio anatetemeka, anataka kujikojolea, hapa nitakamatwa. Namuuliza, unakamatwa kwa kosa gani? Sasa naona askari. Sasa askari wana shida gani na wewe? Lakini hujiamini kutokana na hali yako ya ufahamu. Kwa hiyo kwa watu wengi wanashindwa kwa sababu ya mipaka iliyopo. Bwana asifiwe sana. Mipaka mingine tunaundiwa na watu wenyewe. Watu wanatuita majina mbalimbali, hata kama hawatuambii moja kwa moja, lakini watu wanaokufahamu wamekuwekea mipaka kwamba mwisho wako ni huu. Na ile mipaka inajenga sura ya aina fulani ambayo hata wewe unaanza kuiamini. Siku moja binti yangu pale kanisani alikuja ofisini analia. Nikamuuliza, mwanangu, unalilia nini? Akasema, baba, wenzangu wa kwenye kwaya wameniambia kwamba uso wangu ni kama ngedere. Na mimi nikaitikia nikasema, au Mwanangu, yaani wewe na ngedere kama mlizaliwa tumbo moja. Akasema baba, kumbe na wewe eh. Nikasema kama wewe umekubali kwamba uso wako unafanana na ngedere kwa sababu watu wamekwambia, unataka mimi nikwambie nini? Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ni jumla ya ile sura iliyomo ndani yako ambayo wewe unaiamini pia, na utakavyokuwa unafanya vitatawaliwa na sura ya ndani ulionayo. Bwana asifiwe. Na wakoloni huwa wanapenda kutawala watu. Njia nyepesi ya kutawala watu ni kuwapa sura ya bandia, alafu watu wale wakiamini ile sura, basi wataanza kuishi sawasawa na ile sura walionayo ya bandia. Maana unasikia Tanzania ni nchi ya ulimwengu wa tatu, na Watanzania wanakubali na wanasema, hata viongozi wetu wanasema bwana, nchi yetu sisi ni ya ulimwengu wa tatu, inabidi tukaombe msaada Ujerumani, Marekani. Lakini ukiuliza Mungu ameumba dunia ngapi? Hajawahi kuumba dunia tatu, ameumba dunia moja, ila watu wameaminishwa kwamba wao ni wa ulimwengu wa tatu, na kwa sababu hiyo wanaanza kuishi kama watu wa ulimwengu wa tatu. Bwana asifiwe sana. Kwa asili mimi sikuwa mwongeaji. Uongeaji huu umeletwa tu na wito, lakini nilikuwa mtu wa maneno machache. Hata sasa napata tabu kuongea kuliko watu wengine, lakini Mungu alikuwa ameniita. Kwa hiyo sura niliyokuwa nayo ndani yangu ni ya mtu ambaye hawezi kuongea, na hasa mbele za watu. Kwa hiyo nilijiaminisha hivyo kwamba mimi ndivyo nilivyo. Sasa nikiwa kijana, Mungu alinituma kwenye mji mmoja unaitwa Ifakara. Nilienda kule sio kama mhubiri, ila ule ujumbe ambao Mungu alinituma nipeleke kwa yule mchungaji, nilikwenda. Sasa Mungu akafanya kazi. Sasa yule mchungaji akafurahi sana, akaniambia, kesho kijana wangu, tumekutana, tuna mkutano wa Askofu Emmanuel Lazaro, wakati ule ndio askofu mkuu wa TAG, anakuja kufanya mkutano. Basi akasema utakuwepo na wewe? Nikasema yeye nitakuwepo. Ilipofika kesho, telegramu ikaingia, askofu ameahirisha mkutano. Mchungaji akaniambia, akaniita, akasema John, njoo, askofu ameahirisha mkutano, lakini mimi naamini kwamba Mungu hakukuleta hapa kwa bahati mbaya, wewe utakuwa mhubiri. Nikamwambia, baba mchungaji, unaponiona hapa, tangu nizaliwe toka tumboni mwa mama yangu sijawahi kuhubiri, sitaweza. Akasema utaweza. Nikamwambia bwana, sitaweza, mimi najijua, wewe unijui, unaniangalia kwa nje. Akasema lakini mimi naambiwa ndani kwamba wewe ndio mhubiri wenyewe. Jamani, ni kijana tu mdogo, hata suti sina, nasikia wanavaaga suti wahubiri. Yule baba ameshikilia, ninalia na machozi, lakini anasema utahubiri. Ilipofika saa 9 akaniita, akasema njoo. Nikaenda. Akasema vua shati, nikavua. Akanivika la kwake, alafu akanifunga na tai, akachukua koti akanivika. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ya udogo, ile koti ilipitiliza.
Vidole ikabidi anitoe. Bwana asifiwe. Mhubiri ambaye hajawahi kuhubiri, ambaye ana sura ya aibu na kushindwa moyoni mwake, anaambiwa leo atahubiri. Bwana, nikafikiri yule mchungaji anatania, akanikokota, je, twende. Tukaenda kuta mkutano umejaa watu wanaimba, na mimi nikapandishwa pale juu. Akasema, Bwana asifiwe watu wa Mungu, hakuna iliyoharibika. Askofu haji, lakini ana mtumishi wake hapa. Bwana, kijana wangu John Mwakilembe, hebu simama. Mimi magoti yameshapinda siku nyingi kuelekea katikati kwa hofu, ninatetemeka sio kawaida, nasema siwezi. Mchungaji akanikokota akanipeleka pale mbele, Biblia iko pale, haya anza. Sasa nitalia mbele za watu, naona aibu, lakini Bwana akanisaidia nikapata kawimbo kakuimba. Nilipopata kawimbo kale, wakati naimba na mstari wa Biblia ukaingia kichwani. Namaliza kawimbo, nikachukua Biblia, nikafungua, nikasoma. Jamani, maneno yalikotoka siyajui mpaka leo hii yalitoka wapi. Maana nilihubiri, nilihubiri, nilirukaruka. Sio kawaida. Alafu naita watu wakuja kuokoka, wanyoshe mikono, eti wananyosha mikono kweli. Jamani, wanatania, wanamaanisha, wananyosha mikono. Haya, sala ya toba na yenyewe naitafutiza, maana sijawahi kusomesha sala ya toba hata siku moja. Semeni Bwana Yesu, Bwana Yesu, si ni wenye dhambi, ni wenye dhambi. Nikaongelesha ongelesha pale, naita watu wa kuombea wagonjwa na mapepo yanaanguka. Jamani, wanatania hawa, wanafanyaje? Lakini ndio kuanzia siku hiyo nikawa mhubiri mpaka leo. Haleluya! Kumbe Mungu alikuwa na picha yake, alikuwa na sura ambayo anataka mimi niwe nayo. Zile sura za kuzaliwa, za maumbile, za utamaduni hazikuwa ndizo sura za Mungu. Watu wengi wamejikatuni, wana sura ambazo hawajapewa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuita anataka kukutumia, unaanza kusema mimi najijua zaidi. Yaani mimi hapana. Baba mchungaji sijui hata naye anaponiambia kwamba niwe mzee wa kanisa hivi, anawaelewa watu wakuwa wazee wa kanisa, mimi sio mmoja wao, kwa sababu ndiyo sura ulionayo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na adui huwa anawakamata watu kwa kuwapa sura za bandia, anawakandamiza na sura za uongo, waziamini zile sura ambazo sio Mungu amewapa, ili waweze kufanya kama yeye anavyotaka. Lakini Mungu anayo sura ya Kristo kwa ajili ya wale wanaomwamini. Haleluya, haleluya. Inawezekana marafiki zako wanasema uso wako unafanana na ngedere. Binti yangu, usikate tamaa. Wako wanauona uso wako ni wa malaika na utaolewa tu, hata kama wengine wanasema ni wa ngedere. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kazi ya adui kukandamiza sura za watu za ndani. Wakati miaka ya 90 inaanza kwenda, nilialikwa kule Nairobi, Kenya. Nilipofika, kwa bahati nzuri au mbaya, niseme mbaya, maana mimi Arusha na watu wangu. Nilipotoka hapa nilifika Arusha, nikalala pale, alafu nikapanda Kigali mpaka Namanga, Namanga nikapanda nikaenda mpaka Nairobi. Sasa yule mchungaji alikuwa amesikia habari zangu, lakini mimi kupanda vile vigari kufikia zile mitaa ile, alipokuja kunipokea hakufurahi sana, akasema, "Pastor, kwa nini kuja kwenye maeneo ya wakora kama haya?" Na nilikuwa nimevaa kawaida tu ki-t-shirt na nini, nikazidi kumkwaza. Sasa lilikuwa kanisa lililoko sehemu ya watu matajiri, wanaita Westlands. Kule hamna Mitaa ya hii ya kuweka vitu vya mitaani, sio karanga, sio nini, kuna masupermarket tu, yaani watu wa daraja la juu. Sasa tulipofika kesho kuanza ibada, ile semina inaanza, mchungaji akasimama akasema, wanaongea kwa Kiingereza tu wao wenyewe, "Praise the Lord." Watu wakapiga kelele. Akasema hapa tuna Pastor John kutoka Tanzania, lakini kwa bahati mbaya, mnajua Watanzania hawajui Kiingereza, kwa hiyo atatuhubiria kwa Kiswahili. Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, hajanijua huyu mchungaji, hajanijua leo, atanijua. Ngoja nipe hiyo madhabahu, alafu ataona nitakavyomgaragaza, atanijua leo. Bwana asifiwe. Akaongea kudharau, kukandamiza, yani kunionyesha kwamba mimi ni mtu duni sana, lakini nikasema Bwana, wala hapo hujaniweza, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Haleluya, haleluya. Nilipokaribishwa niliruka, nilinyakua ile mikrofoni nikasema, Bwana asifiwe ndugu zangu wa Kenya. Naomba kabla sijaendelea mchague lugha ya kuwahubiria. Kwanza kuna lugha yangu ya Kinyakyusa, lugha bora kabisa kutoka nyanda za juu kusini Tanzania. Nikasema nina Kiswahili, Kiswahili bora, sio kama cha kwenu kinachochechemea hapa, kile kilicho sahihi na chenyewe mkitaka nipo, na Kiingereza na chenyewe hapa kimelala, ndiyo nyumbani. Nikasema na mwisho kuna Kifaransa na chenyewe bonjour. Nikakuta wanatazamana, mchungaji anaangalia chini, yaani anatafuta ardhi ingefunguka ili atumbukie huko. Sema hutanipa sura unayoitaka wewe. Mimi ninaishi kwa sura ya Kristo iliyoumbwa ndani yangu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Gideoni yule kijana alikuwa amekuwa akiwa na sura hiyo ya mtu aliyeshindwa. Siku hiyo Bwana akamtembelea, malaika akamkuta anapeta ngano kwenye shinikizo. Wale wanaojua mambo ya zabibu Mashariki ya Kati, watu walikuwa wanachimba mashimo alafu mle ndani ndio wanakamulia zabibu. Yeye amefanya sehemu ya kujificha ili ngano yake isichukuliwe na Wamidiani. Ni muoga anayetetemeka, mfano hakuna. Ndipo malaika akaja akasimama akasema, amani iwe pamoja na wewe, ewe shujaa. Gideoni akashtuka akasema, huyu jamaa anawajua mashujaa kweli? Ananiita mimi shujaa? Mashujaa wanakaga kwenye mashimo, wanajificha mashujaa. Lakini Bwana alikuwa anakiona kitu ndani ya Gideoni ambacho Gideoni alikuwa hakioni. Haleluya! Bwana anaona kipawa ndani yako ambacho wewe hukioni, hujawahi kukiona, lakini yeye amekiona. Anasema wewe ni mchungaji, anasema wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwongoza sifa, wewe ni mtu wa namna hii. Kuna kitu Bwana anakiona ndani. Haleluya! Gideoni akasema, Bwana, mbona umetuacha? Sisi tulikuwa tunasikia habari zako, tumesikia masimulizi yako. Bwana akamwambia, acha kuishi kwa masimulizi. Mimi ninakuita wewe shujaa. Enenda kwa uwezo huu, nenda kwa uwezo huu ukawaokoe watu wangu wa Israeli. Nimekiona kitu ambacho nimekiweka ndani yako. Nenda kwa sura nyingine, utakwenda kufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Haleluya! Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mara nyingi watu waliokoka wanaishi maisha duni kwa sababu ndiyo sura walizonazo. Nakumbuka ile miaka ya 70 tukiwa wadogo, watu waliokoka, mimi sikuwahi kuona aliokoka aliyekuwa amefika form 4. Aliyefika form 4, sio form 6, form 4. Wala sikuwahi kuona mchungaji anayemiliki gari. Ila wao walikuwa wanaenda mbinguni na walikuwa na nyimbo zao, na nyimbo tulikuwa tunaimba. Moja ya wimbo ule tulikuwa tunasema, chukua vyote Niachie Yesu, chukua vyote, niachie Yesu, sitarudi nyuma tena. Shetani alikuwa anasema alright, anachukua, ulikuja na nyumba, ulikuja na hela, anasomba, alafu mlokole anasema bwana, kwani bwana, mimi tunaenda mbinguni bwana, sisi tunakwenda mbinguni. Kwa hiyo hawana hawamiliki chochote kile, maana wamemwambia wenyewe kwamba sisi hatustahili kumiliki kitu, chukua vyote shetani. Shetani akasema alright, nachukua. Na kweli watu waliokoka walikuwa ni masikini wa kutupa. Unaona mchungaji anatembea na viatu vya masendeo, mabinti wana magauni yanayofika kwenye viweko vya miguu na nywele wamenyoa, yaani ukiweka urembo unaenda motoni. Ukiwa na kitambi, yaani wanakuangalia kwa mashaka. Hizi mbingu ni ngumu jamani. Umeliona nini baba? Ni kitambi, alifunga atakufunga ni kitambi liko pale. Litaenda mbingu gani? Kwa hiyo wako ndefu ndio wanaoenda mbinguni. Wale wanaokwenda haleluya, Bwana asifiwe, wamechoka mbaya na nyimbo zao ni hizo. Sasa unawauliza, hiyo injili mtapeleka wapi mikoa mingine kama hamna hata hela ya kupeleka Poruvu? Utafika lini Chalinze? Lakini ndio sura walizokuwa nazo na wanaamini kabisa. Halafu walikuwa hawana mpango wa kuishi duniani, yaani kwenda mbinguni kunyakuliwa. Jamani, ile injili ilikolea, ilipitiliza kunyakuliwa. Jamaa mmoja alilala na mke wake ndani. Sasa usiku mke wake akabanwa na mkojo, akaenda kujisaidia chooni, hivi vyoo vya nje. Jamaa amemwacha amelala. Yule jamaa baadaye anarusha mkono, anaona mke wake hayupo. Alipiga kelele, Yesu wangu, mbona umeniacha Yesu? Mke anakimbia na wewe, mume wangu, kuna nini? Upo, kwani nimeenda wapi? Oh, nilijua umenyakuliwa. Yesu alisema mwisho ule hautakuja mpaka injili imehubiriwa kote. Mmemaliza nini injili? Hapa vijiji viko jirani tu hapa vya Wazaramo hamjafika. Leo mnasema eti tunanyakuliwa. Lakini ndio nia waliokuwa nayo watu, sawa sawa na walivyokuwa mioyoni ndivyo walivyokuwa. Bwana asifiwe. Huwezi kuona waliokoka wanamiliki makampuni, yaani wanashangaa. Na bwana mdogo, Mungu akubariki. Wao wanaamini kwamba kucheza mama ntilie, kuuza mihogo, yaani ndio kazi za watu waliokoka. Lakini kusikia eti unamiliki shule ya sekondari, unamiliki kampuni lako wewe mwenyewe, huyu jamaa huyu anapenda hela. Mimi nawauliza, asiyezipenda hela nani? Ninyi hampendi hela? Mnapenda.